Jazz Band kila siku. Eh?
Labda inategemea na mwanamke uliyempata, maana baadhi, sio wote, ila baadhi yao wa mikoa ile. Achana na, yaani nikisema Rukwa manake ni Wakurya.
Sasa Wakurya kwani sio kwamba wao Wakurya ndo wanawapiga wanaume. Yaani Wakurya yani wao wanapenda ubabe. Na wao yani wanapenda mwanamke, yani kama mwanamke aolewe na mwanaume ambaye anaweza kumpiga. Yaani anachopenda ni kupigwa pigwa yani ko. Yaani wao ndo wanajisikia raha.
Wanajisikia raha. Lakini licha ya hivyo,
Kwa hiyo usipompiga sio kwamba atakupiga wewe.
Upande wa pili mimi nishashuhudia watu kama wapo. Lakini upande wa pili wapo wanaopigwa wanaume ambao licha hao ambao hao wanaopenda kupigana wenyewe kwa wenyewe ni wameoana kabila moja.
Na wanawake
Kuna hawa ambao wametoka huku labda Morogoro, Tanga, kwa kameramani wetu huko.
Mikoa hii.
Hawa watu wapole. Hawa watu wababe kwenye mahaba, lakini kwenye ngumi sio wababe. Kwa hiyo wakienda kwa Warukwa wakae vizuri.
Ndio wanakuwa wanapigwa.
Maana kule miili yao ni mikubwa, yaani unakuta mwanamke ana umbo kubwa, alafu ana nguvu. Sasa sijui kutokana na vyakula wanavyokula au mazingira ya kutumia tumia nguvu sana, sijajua shida inakuwa nini.
Lakini yani actually ndio wako hivyo.
Actually wako hivyo.
Na ndo wanapenda ugomvi.
Yeah.
Kwa maana hiyo ukiwa leo na wewe pia ni mpigaji mpigaji, unapenda kumpiga piga mkeo na unafaa kuoa huko.
Unafaa kuoa.
Ila ukioa binti wa Tanga, mkeo mpigaji mpigaji inakuwa haipendezi.
Haipendezi. Ukienda kuoa Tanga bwana, huwa unapenda
Simulie kidogo Tanga, maana wewe wa Tanga, kameramani wa Tanga. Kwa hiyo simulie kidogo kuhusu Tanga. Mimi napenda kuoa Tanga. Maana huko kule ushaniambia huko nikienda kuoa natakiwa niwe naweza kupiga.
Ukienda kuoa Tanga.
Kama nitakuwa siwezi kuwapiga maana mimi nitakuwa napigwa.
Ukienda kuoa Tanga, kwanza uwe na busara na hekima. Yaani usiwe mtu wa kupayuka payuka ovyo. Tanga cha kwanza. Cha pili uwe na elimu ya dini au ya kidunia. Cha tatu uwe pia unajua kuhendo, sio ile sana, lakini pia kwenye sekta hiyo uwe unajua jua vitu kadhaa. Hiyo mwanamke iwe mwanaume. Sijui unanielewa? Yaani kuna vitu baadhi, yani usijionyeshe kwamba hiki sikijui. No.
Unatakiwa uonyeshe kwamba hiki najua.
Unavijua. Kwa hiyo kama upo kwenye hayo makundi, nenda kaoe Tanga.
Haya, hamna taabu, tutafika kwenye mkutano huko. Tutaenda kukumbushana na kuelezana haya ili kila mmoja ajue kwamba kila mmoja jitizame ajue.
Ila mpaka tupewe mwaliko sasa.
Mwaliko ushatoka, yani kwamba mwaliko ndio ushatoka.
Kadi
Yani ni wewe tu kuhudhuria, yani ni wewe tu kujikusanya Na kwenda kuhudhuria.
Tusiende kuishia getini.
Hiyo haina haja kwenda kuishia getini. Inaweza tukajue kwamba inakuwaje. Kama ni kuoa uoe wapi? Kama ni masuala ya bando, mtu akikomba bendo akikomba bando anatakiwa ujue limit ni buku tu, usizidi buku kwenye kikao nenda kujadili ile bando. Na biashara kumtumia bando na mtumia na kutolea kwenye bando, bando haitakiwi litoke.
Ndo maana kuna hapo nakumbuka wimbo wa msanii Dulla Makabila, ule wimbo wake ni alikuwa anataja makabila, ndo ambako
aoe kabila gani?
Ndo watu walipomtunga Dulla Makabila. Yaani makabila limetokana na ule wimbo. Ile singeli kwamba ametoa sifa mbalimbali za makabila.
Za makabila.
Yaani kila kabila lipo mule na sifa zao.
Sawa, kwenye mkutano na kikao kule cha wanaume tutaenda kuzungumza masuala ya bando, maana tunaonewa sana wanaume kwenye masuala ya bando. Au kutana nayo hizo mambo?
No, haifai.
Sasa wifi utamconnectia akiwa Morogoro ndugu yangu, huko Dar es Salaam.
Sasa akiwa mbali mnawekeana ratiba tu.
Kwani wewe unamtumia bando kiasi gani?
Mimi kwa sasa hivi niko likizo. Sina.
Yaani kila kitu kwa likizo tu kuhusiana na mahusiano wangu.
Yaani, Bado.
Aya, twenzetu kwenye Jamvini hii.